Free education, a government of the people, for the people, by the people. What people? And we have no voices in our government. A generation that is vexed, infuriated, tired of everything going on. Who are our leaders? Well,
Ni sawa. Ndio hawa wanakuja.
Haya. Mariamu. Tuperformia kwa showground. No drama wewe. No Cleophas, no drama. Ai, kieleweke bwana. Pigeni marisasi mkitaka. Wewe.
Hata sijaona kitu. Wameacha wengine. Asiende kama students hawako. Cheki. Hata students hawako hapa. Huko tu hapo hapo. Sawa. Amegongwa ama? Ai, pole pole. Pole pole. Pole pole pole.
County, Mr. Speaker. Senator coming 2027. Now, Mr. Speaker, I want to say something. First, no one elected Mr. William Samoei Ruto, Mr. Speaker. No one elected Mr. William Samoei Ruto. So, mwalimu, nataka tu kukuambia hakuna mtu alichagua Ruto, aliiba kaingia. So the same same way aliiba, ndio same same way pia sisi tutamuibia 2027 na pia sisi tuingie. Nataka kusema hivi. Unajua kuna watu wana accuse Muturi, Mr. Speaker, kwa mambo ya allegation yenye anasema. Na Muturi is very right, Mr. Speaker. Gachagua is very right. Wewe unakuja hapa unasema Ruto hadi 10, Ruto miaka 10. Hakuna shida. Mimi najua nikitoka hapa nitaingia kwangu. Wewe pia ukitoka hapa utaingia kwako. So kila mtu ako na shida zake. Lakini kuna wale wa Kenya wako kule nyumbani wanaumia sana, wataki kusikia mambo ya William Samoei Ruto. Kuna wale Masomali wanaumia huko, hawana maji, barabara ni mbaya. Wewe uko hapa eti Ruto 10 tena. Ruto mtu anafungua ma project yenye KDF ndio ilifanya. Ruto anafungua. So wewe ukikuja hapa sema on your behalf Ruto 10 tena, sio on our behalf. Sisi tuko kivyetu. Na mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi, Mr. Speaker. Mimi nataka kusema hivi. Unajua nilishaambia watu kitambo. Nikisema mimi na include bibi yangu na watoto wangu wa sita, Mr. Speaker. So Mr. Speaker, nataka kusema hivi ya kwamba Rigathi Gachagua ako very right. Rigathi Gachagua acontinue kufanya kazi yake. Kama sio Rigathi Gachagua hatungeweza kujua Eti fertilizer, venye walileta fertilizer fake, walipewa for free na Russia. Wanapewa for free, wanakuja wanatuuzia.
Kama si Gachagua.
Si Gachagua ndiye alisema?
Hizi vitu tulianza kusikia tu.
Hakuna kitu kama hiyo. Kuja ukuja.
Order. Order.
Akitaka kwenda raise mkono.
Mimi naomba, mimi ndio speaker. Kama uko na swali unabeba mkono juu.
Eh.
Mimi ndio speaker hapa. Msiongee nje. Kama uko juu unataka kumrekebisha yeye, beba mkono juu.
Yes. So Mr. Speaker, thank you very much, Mr. Speaker. Rigathi Gachagua, I salute you 10 times, 20 times, 100 times. Endelea kuchapa kazi mzuri. Mtu asikutishe. Sasa ninaona wakina Mbadi wanapewa kofi. Wakina Mbadi wamechanganyikiwa huko, Mr. Speaker. Hey, mimi niliwaambia hata kwa nyumba ya mtu ukiingia, usiingie utoe manguo zote. Baki hata na vest. Kina Mbadi waliingia na kichwa yote. Sasa ndio hiyo wanapewa kofi. Sisi hatuwezi wasaidia. Hatuwezi. Walituacha kwa giza. Au saa hii ndio yao Faruk hataki mchezo. Faruk anapiga kofi. So mimi nataka kusema hivi. Pale Faruk ndiye anapanga. Pale Faruk ndiye anapanga. Na ndio maana Rigathi Gachagua yeye alisema hawezi pewa kofi na mtoto mdogo, eri atoke. Wakina Kindiki wanapigwa tu na wamenyamaza. Mbadi pia alipigwa, Mr. Speaker. Mbadi alipigwa. Sasa hajatoka kwa nyumba. So sisi tunataka kusema hivi. Yes, Mbadi ni mtoto wetu. Lakini yeye ndiye alienda huko na tumbo yake. Raila Amolo Odinga, uko na habari Mbadi alipigwa kofi? Hana habari. So nataka kusema hivi ya kwamba mavijana tujipange. Tujipange 2027. Tuchukue hizi viti. Tuchukue. Hata mimi kuna mtu akiwa president hii Kenya, nitakuwa kama Faruk. Hey, mimi ndio nikiingia hapo kwa state, ukiingia kwa State House una branch kwa ofisi yangu kwanza. Unataka nani? Kama nimekataa huoni president. Faruk anafanya kazi mzuri. Faruk, mimi na kuwekea take 100%. Mtu asilete mchezo hapo State House. Hata Gaucho akileta mchezo, piga kofi. Kila mtu. So Mr. Speaker, nikimalizia Mr. Speaker, nataka kusema hivi ya kwamba wakina Justin Muturi, Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro tuko nyuma yenu. Sisi kama Wakikuyu tunakuanga na kitu moja, Mr. Speaker. Tunakuanga na kitu moja. Sisi kama Gema, Mr. Speaker, tuko na unity moja, Mr. Speaker. Na unity moja ndio maana tunaambia Rigathi Gachagua aendelee kusema ukweli. Sisi Wakikuyu, Wajaluo wametudharau. Na ndio kitu tunakataa. Kitu tunakataa. Hao wamezoea maandamano. Sisi tunataka development. So Mr. Speaker, lazima tusemane ukweli hapa. Nimekuwa mbali, ninaona jamii yetu ya Kikuyu wanapigwa kila siku. So hii kitu lazima ikome. Nao pia wajifundishe kupiga kura. Kura yenye wapigangi ndio maana development ile haiko kwao. So sisi kama Ngema tuko nyuma ya Rigathi Gachagua. Wama Gachagua, wewe ndio mtoto wetu. Hapo tumekwama.
Muongeleshe kinyumbani.
Karabwegwa. Tokwani. Asante Mr. Speaker.
Haya, namba.